Hello, my good people, and welcome back again to Rick Be TV. This is your number one online media, and this video is brought to you by Astra Form Construction Services. It deals with architectural designs and planning, construction project management, interior designing and landscaping. Ile wakati tunasema mambo ya landscaping, wanakutengenezea ground yako, au wanakujengea nyumba from beginning, kuchimba msingi mpaka kupanda juu. They are located at Thika Biashara Plaza next to Naivas supermarket. Wako pale Thika na contact zao ziko pale, wapigie. Form saizi ni kujenga na Astra Form Construction Services. Usishindane tena na kusema oh, sijui material inanunuliwa wapi, nani atanijengea hapa. Astra Form Construction wamekujibu. Na kwa hiyo tu leo tuko maeneo fulani, tuko maeneo ya Tawa huku Kiembeni Resort kwa msanii wa Ukambani anajulikana kwa jina Kithungo Raha, na leo Bwana Prezzo ndiye anafanya molding. As you can see, wako pale hivi wanafanya molding, na tunataka na tumefika mahali ambapo Alex anafanyia kazi. Remember tumesema tuko maeneo ya Kiembeni Resort kwake Maima ama Alphonse Kioko, na tuko naye Alex Molding ama Prezzo. Namna gani Prezzo?
Niko poa sana.
Naona mpaka leo umevaa mpaka kofia.
Yaani nimevaa ile mafini ya kijana wangu ya shule ndio nifanyie Maima kazi.
Una feel aje kufanyia msanii kazi?
Mi nafeel vizuri cause hata ukiangalia unajua kazi pale, kazi inajiuza yenyewe.
Okay.
Na Maima alikuwa ameniambia hii kazi ataniitia kitambo. Maima ni best yangu, hata ni mara kadhaa nimekuja na yeye huku, so mi nafurahia sana.
Okay. Ujenzi inalipa.
Inalipa tu watoto bora tu wasome.
Si kusoma pekee.
Ni kusoma tu, unajua watu wanadharau hii kazi ya mjengo.
Okay.
So wakiona Prezzo pale ako kule, anaona huyu jamaa ni kama chokora, lakini si chokora. Kazi kama hii inakupeleka hata diaspora.
Okay, uliniambia ulianza kazi hapa mwendo wa asubuhi kitu saa 2 na right now nimeona umefanya hizi zinaitwaje pillars.
Pillars.
Umemake pillars kama mbili. My videographer, you can show, kuna ingine inamaliziwa hapa. Show them hii yenye inamaliziwa hapa. Per day mnaweza make kama pillars ngapi? Because today hamko wengi, mko watu kama watano.
So per day unaweza pata tunamaliza kama pillars mbili, lakini haziishi cause pillar moja ndio ikuwe complete tunaipeleka na 4 days.
Pillar moja ndio ikuwe complete.
Cause hii bado hatujamaliza. Ukiangalia kule kuna ule mzee, kuna hiyo ring, kuna ring ingine chini chini yake tunatengeneza base. So unapata mambo tu ni polepole.
Na nini unatumia kufanya hii mvirigo ikuwe hivi na ikuwe inatoshana? Nini unatumia?
Mi natumia mikono. Bora hii kitu tunachukua hiyo level, yani hiyo level. So hii ni talent kumold.
So unaniambia unatumia tu mkono unazungusha mambo inakuwa sawa.
Na hata kukata na kijiko na mambo iko sawa, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Remember nimewaambia hii video imeletwa kwako na Astra Form Construction and Services. Hii inakujengea nyumba kutoka Prezzo, na anatuambia mengi kuhusu hii mambo ya molding. Na Prezzo, what about hii nayo inapandishwa na nini? Unatumia nini kupandisha hii?
Bado hii natumia mikono, mi nachonga na mkono. Mi niko, yani mi ni expert. Mi natumia talent. Hii ni talent. Hapa hakuna masomo. Hii ni talent.
Wow. Peke yake.
Yeah.
Tunaweza zunguka na wewe kidogo hivi, unaweza kuja hivi kidogo tuoneshe watu pia au Kiembeni looks. Ehe, watu wangu. So tumemaliza hiyo na hii.
Hii bado pole tunamalizia vitu kadhaa kadhaa.
Kuna ingine nimeona mmejenga hapa hivi. Ndio nataka tujue. Videographer nadhani ushafika. Hii nayo mnaitaje? Just face this side.
Kuna hii inaitwa beam pattern.
Face.
So ile iko pale inaitwa beam pattern. Hiyo inasaidia nyumba yako pale main entrance, kwa pillars. Sasa unaona hiyo kitu inatokelezea vizuri. So tukimaliza nikaona siwezi mold pillars peke yake, ndio nikazungusha tena pale juu kwa beam, na pia tutamodi madirisha na mlango. Ndio hii resort itoke vizuri.
Kiembeni kuwe resort.
Hii itakuwa resort. Prezzo akiwa amefika huku, hata hakuna kuongea. Wacha siku ya kufungua utasikia nduru.
Nakubali. Prezzo, kuna kitu moja nimeona about you.
Yeah.
Mliingia hapa mwendo wa saa 2 na sijaona mkienda lunch. Ama nyinyi mnakulanga tu once?
Kitu ya kwanza, si unaona venye Si unaona venye tulifika, kitu ya kwanza sisi asubuhi tunakulanga, yani tunakula tunashiba kabisa.
Iweke tu chini.
So sisi kitu ya kwanza tunatambua kazi. Sisi hatuangalii pesa, tunaangalia kazi. Cause hapa tumepata wazee waliingia kazi saa 2, wazee walienda nini lunch, wazee tena wakarudi saa 11 washafunga kazi na bado sisi tunaendelea. Giza ndio inatutoa kwa kazi.
So hata kungekuwa na malights kubwa kubwa,
Si tungeendelea.
Mbona mwendangi break?
Kitu ya kwanza pia vipimo.
Vipimo. Ukileta mchezo tu unakula mchezo.
Mchezo unaenda, si Prezzo unaona naingia kazi, mi sitambui toka uende, mi boda nafanya kazi na mikono yangu.
Wow, Mungu mbele.
Mungu mbele.
Na hiyo msemo imeingia sana kwa watu wengi, wanasema Mungu mbele.
Wasinikopi, hiyo ni yangu bwana. Wache kusema Mungu mbele.
Hii kitu ya Mungu mbele ulitoa wapi kaka?
Hii kitu ya Mungu mbele niliona mi nimelelewa boma iko na shida, na venye niliamini Mungu mambo yangu ikabadilika, na sasa hii kazi yetu ya mjengo unajuanga venye iko kozi, lakini Mungu kozi ameniongoza, hakuna mkate mguu mbele ya chai.
Yaani ile wakati napatananga na wewe umepiga swag umeng'ara, kazi ndo hii.
Kazi ndio hii, hakuna ingine. Wewe hata si uende unapata mtu amenunua V8 anapelekea makanika na unapata tu amechafuka kule. Na bora tu pesa ni pesa.
Hakuna pesa ni pesa watu wangu.
Kaka.
Alex, so hapa una deal tu na hii na hapa na hapa chini kuna kitu unaifanyia?
Hii sasa wacha tumewaletea after. Kitu hii tuta paint. Wacha tuwapatie tuseme next week Thursday. Hii itakuwa imekula rangi ndio watatambua.
Na hapa juu nayo kuna kitu kingine unafanyia ama is only this one?
Ni hiyo tu. Mi moldings yangu ni inakuanga very simple, siekangi moldings complicated. So tukimaliza hii yote pate niende round na hizi pillars na hii madirisha, hii face ya mbele ndio utaamini.
Alex, kidogo tukimalizia juu ya wakati, juu pia light inatuishia kidogo. Unaweza pea watu namba yako wenye wanataka kukuita wafanyie shughuli za modding.
Namba yangu ya simu ni 0726 675 694. Na kuna mtu ako pale anajiuliza, huyu ni kama ameingia Kiembeni leo. Ingia hapo YouTube, Prezzo Logistic Moldings, uangalie makazi. Yani tumeenda kazi ni countrywide, Tumeenda Kenya mzima, tumetembea kila mahali.
Okay. Mpaka wasanii unawafanyia kazi this time.
Nawafanyia kazi. Yule tutaelewana, yeye kazi atakula vizuri ya Prezzo.
Okay.
Wacha, unajua watu wanakujanga nasema mimi si celeb, ni celeb, mimi ni celeb.
So ile wakati nyingi tunaonanga ukiwa TikTok unakuanga TikTok ukiwa kazi.
Na mi naingianga TikTok nikiwa live, nikiwa kazi. Hii kazi yangu naipenda. Mimi venye nilimaliza shule pale sikufanya kazi ingine. Hakuna kampuni hata moja imeniajiri. Mi niliingia direct kwa mjengo na nitakufia kwa mjengo.
Naona pia umevaa gloves, hebu onesha watu umevaa gloves za daktari. Hizi ni za nini?
Kutibu molding. Hii ni za kutibu molding.
So kidogo tutakuwa tunaachana na wewe ndo tuchukue pia msanii hapa Maima tuongee na yeye kidogo. So in meantime, pia watu mitandao yako yenye wanaweza kupata.
Ingia hapo YouTube najiita Prezzo Logistic Moldings, usubscribe. Niko pale Facebook najiita Prezzo Logistic Moldings. Angalia kazi yangu pale na unifollow. Pia niko na website najiita Prezzo Logistic Moldings. Ingia pale TikTok niko Prezzo Logistic Moldings.
Asante sana Alex, na tutakuwa tukikuachilia urudi tena kwa kazi. Tutakutafuta pia ikiendelea tupige. So thank you, kimbia kwa kazi, sisi wacha tubaki hapa. So my good people, umeona tumekuwa tukipiga gumzo na yeye Alex Modin Modin, na kumbuka nimewambia hii video imeletwa kwenu na Astra Form Construction Services. Ina deal na mambo ya mjengo, ina deal na mambo ya landscaping, interior design, inakufanyia kila kitu yote, wanajenga kutoka chini mpaka juu. So usisumbuke tena ukisema hatujui nani anaweza kujengea, material utatoa wapi. Tumeleta form ni Astra Form Construction Services, namba yao iko pale, wapigie. Wako located pale Thika Biashara Plaza next to Naivas Supermarket. So right now kitu tutafanya, kimbia pale Facebook, follow Rick Be TV, Twitter ni Rick Be TV, Instagram Rick Be TV, na usisahau na TikTok Rick Be TV, na usisahau na kusubscribe hapa ndani ya YouTube Rick Be TV. Till next time, bye bye.